Jumamosi tulivu kabisa tarehe 6 mwezi wa 6 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sherehe za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yatakiwa kujipanga, ni kuelekea mchezo wao dhidi ya Mwadui, yaelezwa ikumbukwe kilichoikuta Simba Kambarage. Samatta awapa somo chipukizi. Na habari nyingine nasema Chelsea yajipanga kumsajili Chilwell. Na gazeti jingine gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inayosema ubonge tatizo Yanga. Mashabiki Benfica wawapiga mawe wachezaji. Na gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema panga pangua ratiba kama kawa. Azam FC yapambania mapro wao. Namungo FC yapambana kuzizuia Yanga na Simba. Ismail atuliza mzuka Yanga. Kocha Simba kuendeleza makali. Ligi kuu Zanzibar bila mashabiki. Kala ajiweka kwa Magufuli uchaguzi mkuu. Na habari nyingine nasema TOC kuwasaidia wanariadha kufuzu Olimpiki. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa nasema klabu ligi kuu bara kujazwa mamilioni. Arsenal haitaki kushindwa kwa Aubameyang. Ratiba ya ligi yapanguliwa kabla ya kuanza. Na gazeti mahususi kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema iko hivi: Luis mabao kichuya ni kona. Maufundi ya huyu Morrison hadi Mkwasa anacheka. Bundesliga leo Jumamosi ni Bayer Leverkusen versus Bayern Munich saa 10:30 jioni. Bonge la mechi sio la kukosa. Habari nyingine nasema mgodi VPL umetema, klabu za vuna bilioni 1.3 kibabe. Sancho kufyeka kichwa cha DG United. Machinga asema Kagera anaweza ila nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inayosema haiwahusu. Wakala wa Bale acharuka, awachenjia wanoko. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 5, Madrid wanataka kuipiga Barcelona bao la mkono kwa Lautaro. Na gazeti Championi Jumamosi ya leo linapambwa na habari kubwa inasema striker mpya Simba apewa siku 6. Na Morrison atuma salamu, afunga bao la kideo Yanga. Mabosi Yanga wafanya kikao kizito usiku mnene. Mikakati ya kuchukua kombe la FA yasukwa. Wachezaji wajazwa mahela. Jembe AS Vita lasema mimi na Yanga mbona fresh tu. Bruno kumbakiza Pogba United. Na habari nyingine nasema Yanga watikisa draw ya tatu yajishindie gari na championi. Gazeti hili la Champion ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 6 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.